Iko na mipango mizuri sana ukiangalia msimu mwaka juzi mleta mpaka viongozi wengine ambao mara nyingi ni ngumu kwenye mpira wetu kuwaona. Akiwemo Ibra alikuja akatengeneza vizuri sana timu za vijana.
Ibra Digala.
Yes.
Mtu wa maana sana.
Akawapa ubingwa under 17. Lakini msimu ulivyomalizika of course ameondoka. Hapana shaka pengine alipata ofa nzuri zaidi kwa sababu hata timu ambayo ameenda ni timu kubwa. Lakini mpango wenu ukoje? Yaani bado hatujaona nafasi yake akitangazwa mtu ambaye tunamuona kwenye mpira mara nyingi, lakini mipango yenu ni kwamba inabakia pale pale kutafuta watu ambao wana uwezo wa kuscout wachezaji vizuri mtaani na kuwaleta kwenye timu. Na pengine niongeze swali lingine hapo kwamba kwa nini pia Kagera Sugar siku hizi inapunguza wachezaji wenye umri mkubwa, yaani wale ambao wameshakaa kwenye mpira wa Tanzania kwa muda mrefu mnawapunguza taratibu taratibu?
Nianze la Ibra. Ibra tulikuwa naye msimu uliopita, mmoja kati ya kiongozi mzuri. Watu wengi kwenye mpira wa Tanzania nadhani wachache sana katika watu 10 labda 8 ndio wanaweza katika mpira wasimjue Ibra. Tulikuwa naye kweli Ibra, tulifanya naye kazi kubwa, tumepata achievement nyingi pamoja naye Ibra. Lakini baada ya kukaa nadhani naye alikuwa na target zake, amefanikiwa, yuko timu kubwa sasa hivi kuliko hii. Tulikuwa naye vizuri, lakini baada ya Ibra kuondoka amekuja CEO mpya Thabit Kandolo, nadhani uko hujafuatilia na nikusii tu anza kufuatilia peji zetu. Inaonekana taarifa zetu hauna. Kwa hiyo baada ya Ibra kuondoka amekuja Kandolo. Kandolo pia ni moja kati ya watu ambao ameshafanya kazi katika vilabu vyetu vya hapa nchini, amefanya kazi Yanga miaka ya nyuma kidogo kama ulikuwa unamfuatilia. Akatoka akaenda Fountain Gate, akatoka akaenda Tabora. Kwa hiyo tuko naye sasa hivi na tuli announce kama tuko naye, kwa hiyo ni mwendelezo ule ule. Sisi pia tunaamini katika hata uongozi wa juu, tunataka vijana ambao wako sharp kuingia sehemu hapa kutoka hapa, kupush vitu viende. Kwa hiyo tupo na CEO wetu mpya Kandolo na tunaendelea kufanya naye kazi vizuri kabisa. Lakini kuhusu wachezaji wenye umri mkubwa, unajua mpira unabadilika, yani twende mbele turudi nyuma, tukatae tusikatae. Kwa mfano mpira sasa hivi timu zinaanza labda kupress kuanzia mbele, tukipoteza tu pale pale tunakaa shape, mtu tunaanza kupress, tunaziba matobo zisipite katika njia. Kwa hiyo unaona unahitaji wachezaji ambao watakuwa na running muda wote, watakuwa wanapambana. Kwa hiyo kuna umri ukifika, kuna baadhi ya vitu labda akili inataka, lakini mwili energy hauna tena. Kwa hiyo kwa kocha yoyote ambaye anataka kitu itakuwa ni ngumu sana kuelewana nawe kama una umri mkubwa. Kwa hiyo sio kama tunaweka bango bwana kwa ukishafika hapa miaka 30 haturuhusu, lakini system inakutoa automatic.
Dimbani. Dimbani.